Naam, mpenzi wangu mtazamaji, karibu sana kwenye vipindi vyetu vya jamii na maendeleo. Naitwa William Berry Delphin, naongea kutoka Australia. Kwenye jamii na maendeleo siku ya leo, wapenzi wetu watazamaji, tuna jambo ambalo tunapenda tuliongelee na tunachohitaji kutoka kwako ni comment yako ambayo tunahitaji uweke kwenye YouTube yetu account au mahali popote ambapo utakwenda kuona video hii kupitia Jamii na Maendeleo. Tupatikana YouTube Jamii na Maendeleo, Facebook vile vile Jamii na Maendeleo, Instagram tupatikana kupitia jina la Berry Delphin. Kuna video ambayo imetumwa na akina mama fulani, na akina mama huyo amesema kwamba ni ushauri wake kwa akina baba. Yaani akina mama anasema kwamba mwaka wa 2020 ingekuwa vizuri sana kabisa akina baba wajitahidi wake zao wasiwe na hela kuwazidi. Na amesisitiza kwamba mke wako akiwa na hela kukuzidi wewe, kuna heshima kidogo inapungua. Yaani mke wako akiwa na hela zaidi kabisa kukuzidi wewe akina baba, yani kuna heshima fulani ambazo anafikiri zaweza zikapungua, na kuna vitu vingi sana vyaweza vikapungua ikiwa wewe mwanaume mke wako anakuwa na hela nyingi kukuzidi wewe. Yaani meseji yake anahitaji kwamba ingekuwa ni freshi sana wanaume au wavulana wajitahidi sana kabisa wao ndo wawe na hela nyingi sana, yao wawe wachapakazi zaidi sana kuzidi wake zao. Na mama huyo mwenyewe kwa sababu ameongea kwa kinywa chake mwenyewe, na hiyo message tumeipata kwa kupitia wapenzi wetu watazamaji, basi tutachambua message hiyo pamoja kabisa na nyinyi, alafu utakuja kutuambia unajisije kabisa, au message hii wewe kama vile mwanaume unaipokeaje au mwanamke unajisikiaje? Swali ni hili, je, mke wako akiwa na hela nyingi kukuzidi wewe, kuna heshima fulani ambayo inapunguka? Okay, asante sana kabisa, tumsikilize mama alafu baadaye turejee kwenye vipindi vyetu na tupate komenti kulingana na vile utakavyojisikia. Ukiwa una comment yako basi utadondosha chini ya video hii, basi tutakuja kuichambua wiki ijayo.
Kama kuna kitu ambacho baba unatakiwa ukikatae kwa nguvu zako zote, kwa gharama yoyote, ni mke wako kuwa na pesa kuliko wewe. Sijui kama utanielewa kitu gani nazungumza. Pengine nitaongea maneno yanayowakwaza wa baba, lakini huwa siku zote nasema ni chungu, lakini ni dawa. Dawa hata siku moja haijawahi kuwa tamu. Yaani kataa kwa gharama yoyote mke wako kuwa na pesa kuliko wewe. Kwa nini? Kuna heshima hutaipata kwa mke wako akiwa na pesa kuliko wewe. Kawaida mwanamke hajaumbiwa huo moyo. Yaani mwanaume akiwa na pesa anaweza kukaa na mwanamke ambaye haingizi hata 100 na wakaishi vizuri, lakini sio mwanamke. Mwanamke akiwa na pesa kuliko wewe baba, kuna heshima utaikosa. Kwa hiyo katika mwaka huu 2020, pambana mwanaume, uwe na pesa kuliko mke wako. Yaani usikubali mke wako awe na pesa kuliko wewe. Unajua kuna heshima hutazipata, kuna majina mazuri mazuri hutaitwa na mke wako kama usipokuwa na pesa. Sijui kama ulikuwa unalijua hilo. Asante sana, Mungu akubariki.
Basi mpenzi wangu mtazamaji, kulingana na vile ulivyosikia mama huyo akiongea, wewe twahitaji kwamba utuambie, je, ni kweli unaamini kwamba kabisa mke akiwa na hela nyingi ndani ya nyumba yaweza kasababisha akawa na hekima ndogo sana kwa mumewe? Sababu watu wengi wana complain sana, oh, mke wangu akiwa na hela anaweza akakosa heshima. Watu wengi wao, kuna wale wanakataza wake zao wasitumike kazi, na kuna wale wengine wanasema kwamba mwanamke akiwa anatumika kazi na mimi nikiwa nikifanya kazi, yani tukichanga hela zetu hizo zinakuwa ni hela nzuri sana. Kwa hiyo sasa tunahitaji tumjibu huyu mama hapa kulingana na mawazo yako. Mke wako au mtu wako unaishi naye, girlfriend wako akiwa na hela nyingi sana kukuzidi wewe boyfriend wake au mume wake, hiyo yaweza ikawa sababu kubwa yeye kukukosea heshima. Yaani tunahitaji tuelewe, hela zikiwa nyingi kwa mwanamke ni heshima ndogo kati ya ndoa. Basi mpenzi wangu mtazamaji, nimekuachia hilo, dondesha basi komenti yako, basi tuendelee, alafu tutakuja siku nyingine na kusomea komenti nikwambie nani amesema vipi na solution imekuwaje. Asante sana kwenye Jamii na Maendeleo, William Berry Delphin all the way from Australia. Asante sana, washukuruni wapenzi wetu wote watazamaji mahali pote pale ulimwenguni. Asanteni.